Leo hii ningependa mtumishi wa Mungu tuendelee na series zetu. Mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumzia, tukiyapitia, mambo ambayo tumekuwa tukielekezwa na Roho Mtakatifu kuyaelewa katika maandiko ni kuhusu kuhofu Mungu, kumhofu Bwana au kumcha Bwana. Na tunafaa kuchagua kumcha Bwana kuliko kuchagua kuhofu kitu chochote hapa duniani. Asubuhi ya leo nimekuwa najaribu kuwasiliana na ndugu zangu katika Kristo, tukielezana kuhusu hofu ya Mungu katika kanisa la leo. Hofu ya Mungu ilivyoondoka katika kanisa la siku ambazo tunaishi, ndo matata yakaanza kuingia, ndo vitu tofauti tofauti vikaanza kuingia katika kanisa. Uponyaji haupo, uwepo wa Mungu wenyewe haupo, vitu tofauti tofauti vikaanza kufanyika katika kanisa. Kinachosababisha ni kukosekana kwa hofu ya Mungu. Watu hawamtetemekei Mungu tena. Watu maisha yao yote wameishi kabisa kabisa kutetemekea wenzao, kutetemekea vitu ambavyo wako navyo. Tuna masharti ambayo mtu anapaswa kutimiza ili kuwa na hofu ya Bwana. Masharti. Unaona katika ibada za siku hizi binti wanavyofaa, watu wanavyoimba na kumtukuza Mungu, staili ambazo watu wanatumia kuomba na vitu ambavyo watu wameweka ni tofauti sana. Vinaonyesha kwamba hatuna hofu ya Mungu tena, hatutetemekei Mungu tena. Kila mahali, kila wakati unaona mtu anasema kwamba kuna vitambaa ambavyo ninauza, kuna maji ambayo ninapeana. Ukiwa na hofu ya Mungu utaangalia kipi ambacho tumepewa. Maandiko yanasema hakuna jina jingine. Kwa njia nyingine, hakuna kitu kingine tulichopewa kuokolewa kwalo ila ni kwa jina la Yesu Kristo. So mahali ambapo jina la Yesu halitumiki, wameweka vitu vingine, hao watu wako mbali sana na Mungu. Watu wamechagua majina makubwa ambayo tunafaa hata tukaite Mungu, wamejiita wenyewe. Majina makubwa kabisa ambayo watu wanajiita, wamesahau kwamba bila Mungu kuwa katika maisha yao, wao wangejulikana kwa tabia zingine mbaya sana. Lakini leo hii mtu baada ya kuitwa jina fulani au Mungu kuingilia kati katika maisha yake na kumbadilisha huyo mtu akaitwa askofu, akaitwa mchungaji, sasa hivi anajipika kifua akisema kwamba bila mimi hii huduma haiwezi ikaendelea. Sikiliza mtumishi wa Mungu, kumhofu Mungu. Hebu tuangalie masharti. Tunaanza katika kitabu cha Waebrania 5. Waebrania 5 tuanzie mstari wa 7 mpaka 11. Biblia inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Tunazungumza kuhusu Yesu Kristo katika siku zake, ni kitu gani ambacho alikifanya? Maandiko yanatuambia kwamba katika siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa. Kunyenyekea. Watumishi, tusiponyenyekea hatutasikilizwa na Mungu. Kuna majina ambayo anastahili kuitwa Mungu. Kuna vitu ambavyo usipoambia kanisa kwamba ni Mungu amefanya, kwa kweli kanisa litakeuka lianze kukuangalia wewe. Kanisa litakeuka lianze kukuita wewe. Na ndio maana makanisa mengi watu hawaiti Yesu Kristo. Katika taabu na dhiki hawaiti Bwana. Maandiko yanasema katika Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitaitika. Lakini sasa hivi mtu akiwa kwenye shida, kwa sababu hawana hofu ya Mungu, wana hofu ya kibinadamu. Mtu anatafuta mchungaji wake, mtu anatafuta askofu wake, Watumishi wa Mungu, sisi tunatumika kama posta za kuonyesha watu alipo Yesu Kristo. Sisi tunatumika kama direction givers. Sisi tunapeana tu mwelekeo wa watu kuelekea alipo Yesu Kristo. Lakini sio sisi kusimama katikati ya Mungu na kuzuia watu wasimuone Mungu. Maandiko yanasema katika siku zake za mwili alinyenyekea kwa yule ambaye angeweza kumuokoa na mauti. Watumishi wa Mungu, tunafaa tunyenyekee na hata tutupilie mbali vyeo na majina. Nimeona watumishi wengine wakijiita majina kama reverend. Watumishi, reverend ni jina la kuonyesha mtu aliyeokopwa na ambaye anafaa kuokopwa zaidi. Jina kama hilo ukisoma katika maandiko, Biblia inasema yeye peke yake ni wa kuokopwa, ukisoma katika Zaburi. Watumishi wa Mungu, japo kuwa tunajipea majina, lakini haipaswi, ukifuatilia maandiko kabisa kabisa, mtu kama askofu kulingana na protokoli ya ulimwengu ndiye anapaswa kuwa kiongozi au mwanzilishi wa huduma. Lakini katika protokoli ya Biblia, watu kama hao wanafaa wawe ni vielelezo vya kutuonyesha sisi tabia kamili ya kuiga katika kanisa. Sio lazima awe mwanzilishi wa huduma kulingana na maandiko. Maana hii ni kazi. Hii ni kazi ambayo anapaswa mtu awe kielelezo. Hii ni kazi ambayo maandiko yanasema kwamba anafaa awe hivi na hivi na hivi. Tabia ambazo watu wanafaa waziige wakati wanatazama Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, hakikisha kwamba watu wanafuata Kristo aliye ndani mwako, hawafuati vyeo au masharti ambayo umeweka kama msimamizi wa huduma. Wasimamizi wa huduma najua kwamba kulingana na ulimwengu vile unawataka, ni lazima uweke mwelekeo wa vitu. Lakini kulingana na maandiko, wewe unawaonyesha maisha kamili ya Yesu Kristo. Sio kuwaonyesha maisha ambayo uliwahi ishi ukiwa India. Sio kuwaonyesha maisha ambayo uliwahi ishi ukiwa Marekani ukayaleta huku. Watu tunataka tujue njia ya Yesu Kristo na tufuate. Mtumishi wa Mungu, acha kutuletea au usiende Marekani ukaleta staili ambazo wanatumia kule kufanya ibada. Ni afadhali ukawaonyesha watu Kristo alivyoishi na vile wewe unaishi ili sisi tufuate. Paulo anawaambia kwamba niigeni mimi wakati mimi naiga Yesu Kristo. Maisha ambayo tunaishi watumishi wa Mungu na vitu ambavyo vinafanyika katika kanisa vinaonyesha wasiwasi kwamba hamna hofu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vitu ambavyo mitume walifanya sio vitu ambavyo watumishi wa Mungu sasa hivi wanafanya. Na vitu ambavyo mitume hawakufanya ndivyo vitu ambavyo watumishi wengi wa Mungu wanafanya. Tunafaa tufuate maisha ambayo mitume waliishi, maana wao waliishi katika maisha na namna Yesu Kristo alivyoishi. Lakini sisi tumeanza kukeuza vitu tofauti tofauti. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Tunataka tuone tena na faida ambayo mtu anapata wakati anakuwa na hofu ya Mungu. Cha kwanza, Zaburi 34:11, maandiko yanasema, njooni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Katika hofu ya Mungu, katika kumhofu Bwana, utajifunza faida yake. Faida ya kwanza ikiwa ni hii: utapendezwa na uzima. Ina maana kwamba hutapenda kitu ambacho kinaondoa uzima. Mara nyingi watu wanaanza kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, na ndani mwao uzima unaondoka. Maana Bwana alikuja ili sisi tupate uzima. Lakini iwapo tutafuata vitu ambavyo vinaondoa uzima ndani mwetu, basi hatutaishi siku nyingi kuona mema. Maandiko yanasema faida ya kwanza ambayo mtu anapata katika hofu ya Mungu ni uzima na siku nyingi apate kuona mema. Mtumishi wa Mungu, tumeona wachungaji ambao wanaishi kinyume na maandiko. Tumeona maaskofu ambao wameishi kinyume na maandiko.
Wakati tunawaambia kwamba tuko katika sheria mpya, agano jipya la Yesu Kristo, ambaye ni kuhani aliyetokea katika kabila la Yuda, mbali au tofauti na ukuhani uliokuwepo zamani wa Haruni uliotokana na Lawi, ya kwamba kuna vitu ambavyo Lawi alivipokea ambavyo sisi kama makuhani tunaofuata kabila la Yuda hatufai kuvipokea. Tukisema hivyo, mchungaji atasema kwamba tunawafungia milango ya mapato yao. Lakini sikiliza mtumishi wa Mungu, ukitaka kuishi siku nyingi na uwe na uzima ndani mwako, sikiliza sauti ya Mungu ambayo mpaka sasa hivi inatuzungumzia. Watu wengi mbona maaskofu, lakini tunaishi katika hofu ya magonjwa. Tunaishi katika hofu ya hata kukataliwa na watoto wetu. Tunaishi maisha ambayo watu wakiangalia kabisa wanasema na ni askofu tu, mbona anaishi maisha hayo? Ni kwa sababu tumekataa kusikiliza sauti ya Mungu, tumefuata protokoli ya ulimwengu. Na haya ndiyo yametuletea shida. Unapata maaskofu wanaishi maisha ambayo unashindwa, akiwa hospitalini nani atakayeenda kumuombea? Maana washirika wamezoea wakiwa hospitali ni sisi tunaenda kuwaombea. Uzima unaondolewa ndani mwetu na kitu ambacho kinaitwa kukosa maarifa. Maana kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Na kumcha Bwana ni kusikiliza kila amesema na kufuata. Hiyo inaonyesha unamhofu. Lakini kwa sababu ya kukosa kusikiliza na kufuata kila amesema, hicho kinaondoa maarifa. Na maarifa yakiondoka, ukisoma katika maandiko, unaangamia. Maandiko yanasema katika Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo kinachosababisha ni kukosa hofu ya Mungu, kukataa sauti ya Mungu anayezungumza na wewe. Mungu akikupea direction hii, mtumishi, tafadhali ifuate kwa unyenyekevu pasipo kulalamika. Lakini sasa hivi tunaishi katika ulimwengu ambao mchungaji hataki kumsikiliza mchungaji mwingine. Mchungaji hataki kusikiliza maonyo ya mchungaji mwingine. Anajua kweli hili analozungumzia ni kweli, lakini haifai kunizungumzia mimi. Mimi nilipita hicho kiwango cha kufundishwa. Mimi nilipita kiwango cha kuhubiriwa. Mimi kwa nini ninahubiri? Ninahubiri, lakini hapaswi mtu yeyote kunifundisha wala kunihubiria. Wachungaji wamefika hiyo level. Maaskofu katika ulimwengu wa sasa hawapendi mtu akaenda kwao akawarekebisha. Kwanza anamuuliza, wewe unakuja kama nani? Uliokoka lini? Wewe ulipatikana katika utumishi vipi? Mtumishi, tusiposikiliza sauti ya Mungu, na ndio maana unapata kanza inawakula maaskofu na wachungaji. Ugonjwa wa sukari unawakuta watu katika nafasi tofauti tofauti, kwa sababu wamekataa, japo kuwa wanajua neno la Mungu linasema hivi, lakini wamekataa kabisa kabisa kwamba hatuendi na hiyo njia. Mtumishi wa Mungu, ninavyoishi na kama aishivyo Mungu, niliweka ahadi na Baba yangu wa mbinguni ya kwamba magonjwa yoyote ambayo yanafaa ya kule watu wa ulimwengu wanaoishi katika maisha ya kijinga, ambao hawafahamu sauti ya Mungu, ambao hawawezi wakamhofu Mungu, hayo magonjwa hayatanikula mimi. Kwa nini? Kwa sababu nimejua kumhofu Mungu, ninajua sauti yake na nina personal experience na Mungu. Mimi nimekutana na Mungu nikiwa katika maisha yangu ya dhambi. Bwana mwenyewe ndiye alinitoa katika hayo maisha, akaniweka katika maisha ya kumpendeza yeye. Hakuna kitu ambacho mwanadamu yeyote atakuja kwangu akibadilishe. Ninashangaa watumishi wa Mungu wanavyosafiri katika nchi tofauti tofauti. Anaporudi, anarudi na injili tofauti na ile ambayo Mungu alimpea. Nimeona wachungaji wengi, maaskofu wengi, reverend wengi, maaposo wengi, wanaposafiri tu watoke huko nje, wakirudi anarudi na kitu cha tofauti kabisa. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Sharti la kwanza ili wewe utimize hofu ya Mungu, cha kwanza ni kunyenyekea, ili awe ni Mungu anazungumza, sio wewe. Maneno unayozungumzia kanisa yanafaa yatoke kwa Mungu, maana sio kanisa lako ya kwamba ujipangie tu nyumbani na maneno yako uyalete kwa kanisa. Hawa ni watu waliowanunua Yesu Kristo kwa damu yake.
Mbona hawa watu unataka kuwafanya kama wajagazi wako? Mtumishi wa Mungu, sisi ndio tuliowekwa kama watumishi wa hawa. Sisi ndio wafanyikazi wa hawa. Mungu anapendezwa na hawa watu, sio sisi. Mungu anasikiliza sauti za hawa watu, sio sisi. Sasa kinachostahili kufanyika pale ni kwamba Mungu anataka azungumze na watu wake, na anatafuta mtu ambaye atatumika kama chombo cha kufikisha ujumbe wake. Wewe unajipanga na maneno yako nyumbani, unayaleta kwa kanisa la Kristo. Utahukumiwa, mtumishi wa Mungu. Sikiliza tunachozungumza. Faida ya kwanza ambayo utapata ukiwa ukihofu Mungu, ukisikiliza sauti yake na kutii na kufanya vile amesema. Cha kwanza utapata uzima na utaishi siku nyingi kuona mema. Cha pili, ukisoma Methali 3 mstari wa 7 na 8, maandiko yanasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Mara nyingi sisi tumekuja kwa vyeo vyetu tukaanza kuwakanyagia watu katika sehemu ya ibada, tukawaona kwamba wao sio watu, ukawaletea elimu ambayo ulijifunza mahali. Mtu akisema neno la Roho unasema kulingana na vile mimi nimesoma. Unajua nina degree katika theology, unajua nina masters katika theology. Unamkanyagia huyo mtu ambaye anatumiwa na Roho Mtakatifu kuleta ujumbe. Unamwambia hivi, umesoma mpaka wapi wewe? Mtu ambaye hajaenda chuo chochote cha masomo asizungumze hapa. Nimeona watumishi wa Mungu wakiwakanyagia watu kulingana na kuwapimia vile wao wamesoma na kulingana na watu hawa vile wamesoma. Sikiliza mtumishi wa Mungu, maandiko yanatuonya hapa. Na siku hizi watumishi wengi ambao tunaishi nao siku hizi wanapimana kwa masomo, hawapimani kwa vile Roho wa Mungu anawatumia. Wapumbavu nyinyi, mtaangamia motoni. Tunafaa tujisifie kama Paulo anavyojisifia, anasema najisifia Yesu Kristo aliye ndani mwangu na vile anavyotumika. Lakini sisi tunajisifia vile viwango, kila mtu anasifu mwenzake kwa kiwango alicho ndani. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Maandiko yanatuambia usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, tetemekea Mungu, sikiliza sauti yake na uifuate. Ukijiepusha na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Jua siri hii ya kupata afya katika maisha yako ni kujiepusha na maovu, ni kusikiliza sauti ya Mungu, neno lake na kutii. Fuata maandiko. Wacha kuchukua maneno fulani ambayo yamehubiriwa mahali. Wacha kuchukua comedy ambayo watumishi wanatumia katika kuhubiri, wewe pia unaleta kanisani. Hatuko pale kuwafanya watu wacheke, hatuko pale kuwafanya watu wafurahie wakati dhambi inawakula polepole. Tuko pale kuleta kila ambacho Bwana ameleta. Kama vile madaktari hospitalini, kulingana na ugonjwa wako ndivyo utakavyopata dawa. Haupati dawa ya kukufurahisha wakati ndani unaumia. Sisi tuko pale kuwapea dosi kamili ambayo Bwana ametupea sisi. Mtumishi wa Mungu, hakuna aliye kanisani ambaye yuko mzima, haswa katika namna ya roho. Hamna. Hawa watu wamekuja japo kuwa mili inaonekana ina afya, na wengine japo kuwa wanaonekana wana pesa nyingi, lakini ndani kwa ndani kuna kitu kinawakula. Wewe acha kuangalia pesa yao, acha kuangalia magari walionayo, anza kudili na hiki kitu ambacho kinawauma ndani kwa ndani. Wanaweza kuwa kwa nje wana afya, lakini mtu wa ndani anaendelea kukulika polepole. Mtumishi wa Mungu, popote ulipo, macho yako ya nje yakafunikwe na macho ya rohoni yafunguliwe, ili usiwe unaona watu kwa pesa zao, ili usiwe unapeana vyeo kwa pesa zao. Upeane cheo kulingana na Roho wa Mungu anavyokuelekeza. Lakini unaishi katika ulimwengu ambao askofu ili akupee cheo lazima uonekane mbele zake, uwe unaonekana onekana, na kuonekana onekana ambako wao wanatumia kama kipimo ni kuonekana onekana in quotes katika vitabu vya matoleo na vitu vingine. Wapumbavu nyinyi askofu sana, kwa sababu maandiko yanatuambia, hata katika maandiko wakati mtumishi wa Mungu Samueli anatumwa katika nyumba ya Yese, Kwamba Mungu haangalii mwili wala nini, anaangalia kabisa kabisa ndani mwa huyu mtu kuna nini, ndani mwake kuna nini. Watumishi wa Mungu, tuamke katika usingizi, tuache kuwapima watu kulingana na vitu walivyo navyo, na tuangalie roho zao zitaenda wapi siku za mwisho, nafsi zao zitaenda wapi siku ya mwisho. Watumishi wa Mungu, ni afadhali mimi niende nikiwa maskini, niitwe na Bwana nikiwa maskini, lakini nisiende motoni nikiwa tajiri kwa kujinyakulia vitu ambavyo watu wako navyo. Bwana hajanituma kufanya hivyo. Na ndio maana katika utumishi wangu nashukuru Mungu, sijapewa sadaka na mtu wala fungu la kumi na mtu yeyote. Mimi nina mikono, nafanya kazi zangu. Nimejifunza kazi tokea utotoni. Nimeishi maisha ya kumtumainia Mungu, kutetemekea sauti yake, na akinihitaji niende mahali popote nitaenda. Ana uwezo wa kunipa chochote ambacho nahitaji. Sina hofu ya mwanadamu. Lakini naishi katika ulimwengu ambao mshirika wa pesa fulani akaondoka kanisani aende kanisa lingine, hiyo kanisa itakuwa adui yako siku zote. Hayo ndio maisha ambayo maaskofu na wachungaji wanaishi, lakini hawapendi wakemewe kwa sababu wao wako kiwango cha juu. Mtumishi, so long as macho yako yanaona pesa, hayaoni roho ya mtu na nafsi ya mtu itaishi wapi. Wewe hata kama una mafuta, ni mafuta tu yale ya kununuliwa dukani, lakini hauna mafuta ya kimbingu, yale mafuta mapichi yanayotokana na Mungu mwenyewe. Na kama hayo ndio mafuta mnaambia watu wayaokope, mafuta ya dukani, wao pia wana uwezo wa kuyanunua tu. Lakini kuna mafuta yasiyoweza kununuliwa yanayotoka mbinguni, ambaye mafuta hayo ukiangalia wakati Samueli anachakua katika familia ya Yese, yanakataa watu wengine, yanakubali watu wengine tu. Lakini haya ya dukani yanakubali yeyote. Aliyetoka katika dhambi yanamkubali, anayeishi maisha ya kutapeli watu yanamkubali. Na kama yangekuwa mafuta mazuri hayangepatikana katika mikono ya wale wanaotapeli wenzao. Sikiliza maandiko, mtumishi wa Mungu. Faida ambayo mtu atapata wakati anahofu Mungu. Maandiko yanasema Mithali 10:27, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Faida ambayo tunapata siku za watu ambao wanahofu Mungu. Angalia vijana ambao wanaishi maisha ya kumhofu Mungu, na uangalie vijana ambao wanaishi maisha yale ambayo wao wanajua chochote kinaweza wapata. Uangalie vijana ambao wameingia katika maisha ya wizi wa pikipiki, pamoja na vijana wale ambao maisha yao yote ni kutumika katika hekalu la Mungu. Uone maisha ya yupi yatafupishwa wakati wowote. Mtumishi wa Mungu ukiwa pale, hata uwe mchungaji, ishi maisha ya kumhofu Mungu, siku zako zitaongezeka, utaishi siku nyingi. Faida nyingine katika Zaburi 14:26 na 27, maandiko yanasema kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Watumishi wa Mungu, nimepita ndugu mmoja asubuhi wakati ninakuja kwenye studio hii, amelala kwenye mtaro baada ya nadhani ametumia muda wake mwingi jana katika kunywa pombe. Huyu mtu siku zake yuko karibu sana na tanzi za mauti, na siku zake zinafupishwa na chemichemi ya uzima ndani mwake inaendelea kupungua. Lakini mtumishi wa Mungu yule ambaye anaishi maisha ya kujiepusha na uovu, kuishi maisha kusikiliza kila ambacho Bwana alisema afanye, anafanya. Kila ambacho Bwana alisema asifanye, hafanyi. Hizo zinaongeza siku za huyu mtu kuishi. Zaburi 19:23 maandiko yanasema kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Watu wanaoishi katika hofu ya Mungu. Watumishi wa Mungu, kuna maisha ambayo nimeona vijana wameamua siku hizi, hawana heshima kwa mtu yeyote. Kuna siku nikashiriki neno la Mungu Na kijana mmoja akachukua huo ujumbe wa maonyo tu, akaniita mchungaji asiye wa kweli kwa sababu ya kuhubiri ukweli. Ndio maisha ambayo watu wanataka siku hizi, ya kwamba neno la kweli kwao linakuwa ni neno lisilo la kweli, na neno la uongo kwao linakuwa ni neno la kweli kwao. Ndio maisha ambayo watu wanataka waishi. Mtumishi wa Mungu, maneno ambayo ni machungu, maonyo ambayo ni machungu, yanakupeleka mahali pazuri, yanashinda maneno mazuri yanayokupendeza wakati wewe unaona kabisa kabisa njia zangu sio nzuri. Mtumishi wa Mungu, tusome maandiko. Mithali 22:4, maandiko yanasema, thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri, na heshima nayo ni uzima. Thawabu ya unyenyekevu, thawabu ya kusema mimi ni mtumishi, thawabu ya unyenyekevu katika kiwango kwamba hakuna siku ambayo unasema mimi ni reverend kwa sababu umefika kiwango sawia na Mungu. Mimi ni askofu, msimamizi wa hawa watu wote. Kristo ndiye msimamizi wao. Na katika utumishi wake duniani hakuna siku ambaye alisema I am above my father. Na anasema mwenyewe hakuna mtumishi ambaye atashinda kiongozi wake. Tuna majina ambayo tumejipea mpaka ukiangalia jina hilo linapita Yesu, linakaribiana sasa na utukufu wa aliye juu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, mimi sitaki niitwe mightiest kwa nafasi yoyote. Ni afadhali nishuke mightiest yapaki Mungu, mimi nipaki katika kile kiwango cha utumishi, maana mimi mbele za Mungu sio kitu chochote. Ndio uitwe mightiest ndio nini kifanyike? Ndio wakuokope au? Siitwi jina lolote ambalo lipo juu. Mimi niko kule chini, kule chini kutafuta waliopotea. Watumishi wa Mungu, thawabu ya unyenyekevu ambao kumcha Bwana ni utajiri na heshima nayo ni uzima. Zaburi 2:11, maandiko yanasema, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Hiyo ndiyo hofu ya Mungu, kumtetemekea Bwana na kumshangilia kwa kicho. Kicho katika lugha nyingine ni au. Na kicho, ukiona mtu anakuja kwa Bwana akiwa na hofu na kutetemeka, basi Bwana amempa ufunuo. Kwa hivyo kutetemeka na kicho ni vitu ambavyo tunamrudishia Mungu baada ya Mungu kutupa sisi ufunuo. Imagine Mungu akukumbushe dhambi yako ambayo umeifanya, anakupenda. Imagine Mungu akuonye kuhusu dhambi ambayo ulikuwa unaelekea kuifanya, anakupenda. Sasa tunachorudisha kwake ni kuanguka mbele zake tukisema, Mungu umeniponya na mauti. Bwana umenisaidia ukaniondoa katika tanzi za mauti. Watumishi wa Mungu, tunafaa tuishi maisha hayo. Na tukiishi maisha hayo, maandiko yanatuambia kwamba siku zetu za kuishi hapa duniani zitaongezeka na miaka yetu tutaishi kuona mema. Sikiliza mtumishi wa Mungu, faida ambayo tunapata ni ile faida ambayo Kristo aliipata baada ya kumhofu na kuishi maisha yake yote akiwa anamtetemekea Mungu. Maandiko yanasema katika Isaya 11 mstari wa kwanza, basi litatoka jipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Hiyo wanazungumza kuhusu Yesu Kristo. Na roho ya Bwana atakaa, roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Roho wa Bwana atashuka juu yako iwapo utamhofu Mungu, na akishuka juu yako, chenye utapata ni roho ya uweza, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Hizi roho zote zikitulia juu yako, sasa katika kuhubiri wala kuhukumu au kutoa maonyo, hautatoa vile umesikia. Nimeona wachungaji wengine, ukitembelea mchungaji mwenzako unamuuliza, hili kanisa lako nifundishe juu ya nini? Hili kanisa lako wangependa nihubiri juu ya nini?
Au ukiingia pale mchungaji anakuambia ukifika hapa mtumishi, ningeomba uhubiri sana kuhusu mchango kwa sababu leo ni siku ya mchango. Huo upumbavu na biashara yenu ya utapeli hiyo sipendi. Nikiingia pale nitasikiliza yeye ana dozi gani kwa hawa watu. Na kila mahali mara nyingi ambapo mtumishi na au wachungaji wamenialika, mimi nikifika nasikiliza kwa aliyenituma, sisikilizi kwa yule aliyeniita. Aliyeniita nije nihubiri hana chochote mbele za yule ambaye alinituma. Kwa hivyo mwanadamu hawezi akabadilisha ujumbe ambao Mungu amenipea. Nimeona watumishi wengi wanaomba ruhusa, can I prophesy? Ninaweza nikakutabiria? Mtumishi, mimi Mungu akinipa ujumbe nakupa vile ulivyo. Nipo tayari kufa, nipo tayari kufanyiwa chochote, kwa sababu maisha yangu niliyatoa kwake. Tayari nilishakufa, ni Kristo anayeishi katika mwili huu, ni Kristo anayetumika. Watumishi wa Mungu, sikiliza. Hebu tuone kanisa likiwa na hofu ya Mungu, nini kinaweza fanyika? Katika Matendo ya Mitume 9:31 maandiko yanasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Unaona, kanisa linapata raha wakati hofu ya Mungu inaingia au linaongozwa na watu wanaohofu Mungu. Mbona kanisa sasa hivi linaumia? Mbona washirika sasa hivi, wachungaji wananenepa wakati washirika wamekonda, wanaishi maisha mabaya? Ninashangaa kati ya mchungaji na mshirika, nani anafaa ajengee mwingine nyumba? Tunaishi siku ambazo washirika ndio wanajengea mchungaji nyumba, lakini Biblia inatuambia kwamba tuwahudumie, tuwahudumie katika neno na katika vitu vingine, labda kama Roho amewaongoza. Lakini nadra sana mshirika atoe pesa yake ya chakula alete kwa nyumba. Mtumishi wa Mungu, tuwe na akili kidogo. Lakini kama Roho amewaongoza sina shida. Lakini nina shaka na yule mchungaji ambaye anasimama anasema mnaishi kwa nyumba ambazo ni za mabati mmejenga, lakini mimi mchungaji nateseka. Yesu Kristo hajatutuma tufanye hilo. Kristo ambaye alitutuma ni kuambia ukweli wa hawa watu, kuambia ukweli kuhusu maisha yao. Linanishangaza sana kuona kwamba washirika ndo wanalipia mchungaji rent, kodi ya nyumba. Mchungaji kazi yake ni kuribakanda kanisani kuanzia Jumapili, Jumatatu asubuhi mpaka Jumamosi, hana kazi yoyote. Nakwambia mtumishi wa Mungu, Paulo mtume, Biblia inatuambia wakati walileta vitu kwake akasema, hamleti kwa sababu nina hitaji, lakini mmeleta kuongezea tu kwa vile vitu nilivyo navyo. Watumishi wa Mungu, tujifunze kuvaa suti kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Basi uwe na ofisi ambayo unaingia, lakini isiwe ni suti ya kutembea kwa washirika ukiwaona na ukiwaombea, ukikaa ukitulia, ungojee 200. Mtumishi wa Mungu, ndio maana mimi kutokea Jumatatu mpaka Jumamosi utanipata kwenye t-shirt. Nikiwa nahubiri kwenye t-shirt, mikono yangu imechafuka. Nimejifunza. Nikaona lori moja ikapita, imeandikwa nyuma, mikono michafu ndo hupepa pesa safi. Naishi katika kutenda kazi, kuchafua mikono yangu sio kwa damu isiyo na hatia. Hapana, nafanya kazi zile za sulubu kuhakikisha kwamba familia yangu ina kitu cha kukula, na hata kanisani nikiitwa nina kitu cha kuwapa wahitaji. Ndio maana kanisa lolote ambalo Mungu ameniwezesha kuingia, ninahakikisha kwamba wajane hapo kanisani wana kitu cha kutumia. Watu wasiojiweza pale siku hiyo watafurahia. Lakini angalia wachungaji wa siku hizi, akitoka katika kanisa washirika watakuwa wanalia wakijiuliza, nitakula nini? Pesa nilizokuwa nazo nimempa mchungaji. Watumishi wa Mungu, Matendo ya Mitume 9:31 inatupea funzo ya kwamba kanisa la watu ambao walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu na hofu ya Mungu, kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana.
Hebu sisi wachungaji hatujuagi. Siku moja jiulize tu, au ita watu wawili watatu waulize, na hili kanisa linasemaje kunihusu? Watakwambia ukweli. Watasema, mchungaji umetuchosha na michango, mchungaji umetuchosha na kuombaomba pesa, kila wakati unatutumia message kwamba leo nalala njaa, mchungaji mzima. Maandiko yanaendelea kusema hivi, watumishi wa Mungu, tunafaa kufanya hili. Waefeso 5:20 na 21. Maandiko yanasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kila mtu ananyenyekea chini ya mwenzake. Lakini tunaishi katika ulimwengu ambao askofu is above everyone. Hakuna mwenye anaonyanga askofu. Na ndio maana mimi kuna sehemu ambayo nilipomwona askofu anatokea mahali pasipo stahili, nikamwendea askofu mmoja kule Webuye, nikamwendea, mtumishi wa Mungu, mbona umetokea mlango huu na huu sio mlango wa kanisa kabisa kabisa, umeandikwa jina tofauti. Akasema haya tunayaongelea sehemu nyingine, sio hapa. Lakini nikamwambia mchungaji, siku nyingine usitokee mlango huu, ni afadhali utokee mlango ulio sahihi. Watumishi wa Mungu wanatetemeka mbele za askofu wanapowaona wametenda dhambi, anashindwa atamwambiaje. Mwendee mwambie, hata kama atakufukuza mwambie. Hao watu they are not above the word of God. Hawako juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu linafaa mtu yeyote na linafaa kurekebisha, kuonya na kupeana mwelekeo. Watumishi wa Mungu, sikiliza ujumbe huu. Maaskofu nanyi pia mnyenyekee, mkasikilize watu wana nini cha kusema juu yenu. Kristo kwa kuambia wanafunzi wake watu wanasemaje kule nje, sio kwamba hapo ni kuonyesha, hakuonyesha kiburi, anaonyesha unyenyekevu. Niambie ni sehemu ipi ambayo sijaenda vizuri. Lakini hicho huwezi ukawapata kwa wachungaji wa siku hizi au maaskofu wa siku hizi. Petero wa kwanza 1:15 maandiko yanasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Watumishi wa Mungu, ni kuishi katika utakatifu na kutetemeka kwingi mbele za Mungu. Lakini angalia vile kanisa limezoea Mungu. Msherati ndiye anaimba leo kanisani. Mtu amepiga kinanda usiku huu, amepiga kinanda katika baa, ndio anakuja tena kupiga kinanda kanisani. Hofu ya Mungu imeondoka katika kanisa. Sadaka ambazo wamepata binti katika kujiuza ndizo zinatolewa katika madhabahu, yale tunaita madhabahu, na tunasifia, tunawasifia, nawaambia mkuwe kama huyu dada, maana hakuna Jumapili ambayo imepita, hakuna Jumapili imepita pasipo yeye kutoa. Pesa zilizoibwa katika kutengeneza barabara za nchi ndizo tunazipokea na tunafurahia kabisa ya kwamba ni neema ya Mungu tu huyu mtumishi, huyu kiongozi wetu kufika hapa. Watumishi wa Mungu, tuwe watakatifu na vitu ambavyo sio vya Mungu tusiviruhusu katika kanisa. Lakini katika ibada tumeruhusu, ulimwengu umeingia. Ulimwengu umeingia na miguu na kila kitu. Sasa hivi tunachokiona kwenye vilabu ndicho kiko katika kanisa. Dancing style, vile watu wanakatika na kunengua viuno, ndio hayo hayo mambo ambayo yapo katika kanisa na yanapatikana katika vilabu. Yaani waimbaji hawezi kabisa kabisa wakaimbia kule nyuma, lakini lazima waje mbele na vile vinguo vifupi. Ni kutumbuishwa tu, hakuna kumsifu wala kumwabudu Mungu, maana hofu ya Mungu imeondoka.
Sasa hivi ni mtu aonyeshe staili yake aliyotoka naye ulimwenguni. Haya ndiyo mambo yanayofanyika katika sehemu za ibada. Lakini wachungaji kwa sababu wamefumbwa macho hawaoni. Manabii wamefunikwa vichwa vyao, hawatoi unabii. Wanayeongea ni mambo ambayo wanahisi katika mioyo yao, sio yanatoka kwa Mungu. Neno ambalo wanaleta ni neno la kuburudisha. Uimbaji umeburudisha watu, wanapanguza jasho. Wakati wanapanguza jasho, badala wapanguze machozi, wanapanguza jasho. Wakishamaliza kupanguza jasho, mchungaji naye anakuja na comedy, anawachekesha mpaka washirika wanaanza kulalamika, mchungaji unatufunja mbavu. Watumishi, tunaishi katika kipindi kani hiki? Watumishi, tunatumika na nani huyu? Mimi ninashuku sio Mungu. Huyu ni shetani katika mwili wa mwanadamu. Maana tunayoyaishi na tunayoyaona watumishi wa Mungu ni tofauti na vile maandiko yanasema. Maandiko yanasema tuwe watakatifu kama alivyo Bwana wetu na Mungu wetu alivyo, na tuhakikishe kwamba kuna hofu ya Mungu. Kristo anapoingia katika hekalu na kupata kuna kuuza na kununua, aliondoa, maana hofu ya Mungu ilikuwa imeondoka. Katika kanisa la leo hofu ya Mungu imeondoka. Kuna kuuza na kununua tu. Ndio unaona mafuta yanauzwa, ndio unaona vitambaa vinauzwa, ndio maana unaona kila kitu kinauzwa na miujiza inauzwa. Sisi watumishi ambao Kristo ametuita akatuweka mafuta yake, tuna nafasi hiyo ya kuingia katika kila sehemu ya ibada na tutumie neno la Mungu kama kipoko cha kuwanyorosha hao wachungaji ambao wamewashika washirika mateka. Wanawatumia kama wake zao nyumbani, wanawapeleka vile wanataka. Mtumishi wa Mungu, sikiliza, sikiliza na usikilize kwa makini. Neno la Mungu linasema tuwe watakatifu kama alivyo Mungu. Watumishi wa Mungu, hili ni onyo ambalo tunafaa tupokee kama watumishi wa Mungu katika siku ambazo tunaishi. Tuondoe michezo katika sehemu za ibada. Haya makanisa siyo yetu, ni kanisa la Yesu Kristo. Hawa washirika sio wetu, ni wa Yesu Kristo. Aliwanunua kwa damu yake ya dhamani. Hakuna kitu kilichotumiwa kuwanunua, kama vile andiko linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. Hakuna aliyenunuliwa kwa fedha wala dhahabu. Mahali popote ambapo pesa inahusika, tuondoe, tuweke damu ya Yesu Kristo, maana ndiyo inahusika katika ununuzi wetu. Mwenye dhambi ili akupaliwe mbele za Bwana, sio kwa pesa zake, sio kwa mali alizokuwa nazo, ni kwa damu ya Yesu Kristo inayoosha na kuondoa, ndiye akubalike mbele za Mungu. Lakini mbona kila mtu anakubalika mbele za wachungaji, haswa wale ambao wana vitu tofauti tofauti? Ni kwa sababu watazamavyo wachungaji sivyo atazamavyo Mungu. Wachungaji wanatazama mifuko na vitu ambavyo watu wako navyo, lakini Mungu anatazama kila ambacho mtu amekibeba katika moyo wake. Naomba katika moyo wako Kristo aingie, umbebe Yesu Kristo katika ibada. Mungu aone Yesu, asikuone wewe na magari zako. Mchungaji, mtumishi wa Mungu, tumepewa nafasi ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo. Tuondoe michezo katika sehemu za ibada, tuingize hofu ya Mungu katika mioyo ya watu, ili mtu akiwa mahali popote, tuangalie maisha ya Yusufu akiwa kwa Potifa, sehemu ambaye hakuna mtu wa ukoo, hakuna mchungaji pale, lakini hofu ya Mungu kwa sababu ilikuwa ndani mwake, Yusufu hakujiruhusu kutenda dhambi na mke wa Potifa. Lakini katika ulimwengu wa sasa, utaaminije kijana anayecheza kinanda? Utaaminije mtumishi ambaye huwa anahubiri anapoenda Nairobi, haswa anaposafiri kwenda South Africa? Nimeona wachungaji wakisafiri South Africa, anatoka kule na mke wa pili. Nimeona wengine akienda kuishi mahali fulani, anakuja ndoa imekataa. Watumishi wa Mungu, tunaishi siku gani hizi? Ni siku za mwisho. Ni yupi ambaye anajaribu kampeni yake iwe juu? Ni shetani. Watumishi wa Mungu, tujiepushe na tujichunge sana Na mitego ya mwovu shetani katika siku ambazo tunaishi. Tukaribishe hofu ya Mungu, tujiondoe kabisa katika kutetemekea wanadamu. Tuonye kila mtu katika kanisa, akipatikana mtu yeyote, awe kiongozi wa nchi, awe ni yupi, muonye. Muonye na chochote ambacho Mungu atakuwa amekupea kama onyo. Mtie nguvu iwapo Mungu amekupea ruhusa ya kumtia nguvu. Mpe moyo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akutunze na akulinde. Mimi ni ndugu yako katika Kristo, Philip Mugheibe Khaemba, natoka Webuye, nimezaliwa katika kijiji cha Tulumba. Mungu akutunze na akulinde, akutende mema. Amen.